Jenerali Muhoozi wa jeshi la wananchi ya Uganda
Jenerali Muhoozi.
Mm.
naye alipeleka vikosi vya jeshi huko Kongo, japo yeye hakutoa specifically sababu za kupeleka vikosi huko.
Kongo, vikosi
Utaona alikuwa anashutumiwa nani hapo Kenya kwamba naye yumo pale, lakini mwisho wa siku Kenya huyo huyo tena anashutumiwa pia kushiriki katika mapigano ya wapi, kuchocheza, yani kuchochea mapigano ya Sudani.
yumo kwenye mfano.
Sawa, eh? Japo always rais wa Kenya Bwana Ruto alikuwa akipinga kwamba mimi sifanyaje, sihusiki.
Si.
Hata alipohusishwa kuhusika Kongo alisema sihusishwi, lakini ziko nchi ambazo, na Felix Tshisekedi mwenyewe alishai kusema kabisa, bwana mimi kwa mfano watu kama Rwanda nina uhakika 100% wamechochea ugomvi wangu huu na wamekuwa wakimsapoti upande wa waasi wa M23 dhidi ya mapigano yangu.
Mm.
Sasa tunasikia na aliyewahi kuwa naibu wa rais ndio amemshutumu Ruto kuwa anashiriki vikali mapigano ya Sudani pamoja na wapi Kongo, kwa maana ya M23 kumsapoti.
Vikali. Kongo.
Hii haileti picha nzuri kwa sababu unapomshutumu mtu hivi unajua hata uongo ukisemwa sana unakuwa ukweli.
Kweli.
Unakuwa ukweli.
Yaani uongo lakini unasemwa sana sana sana,
Sasa je, hata kama ndo haya, kwa mfano sasa ikawa ukweli, yeye anafaidika na nini sasa?
sio kufaidika. Hapa tunachozungumzia ni kwamba uongo ukisema sana unakuwa ni ukweli.
Mm.
Ikija kugundulika ni ukweli au hivi inavyosemwa semwa, nchi za nje zitaanza kuweka vikwazo kwake Kenya na
Ikawa ni ukweli kwake Kenya.